International wiki moja baada ya shirika hilo kutoa msaada wa vyakula kwa waathirika hao. Wakizungumza wakati wa shughuli hiyo, wakazi hao wakiongozwa na Maximila Auma wamelishukuru shirika hilo kwa hatua hiyo, wakisema imewapunguzia mzigo wa matibabu haswa wakati huu ambapo magonjwa yanatokana na maji ya mafuriko. Aidha, mtazamaji, kwa mujibu wa shirika hilo, zaidi ya wakazi 400 wa eneo hilo walionufaika na zoezi hilo.
Usisongeshenge kiti, utasongesha kiti nyoka itoke chini ikuume.
Kwa ajili ya kuathiriwa na maji. Imefanya hata madaktari tumepata madawa siku ya leo. Na, najua kila mmoja ambao alikuwa na mtoto wake mgonjwa, hata mwenyewe mwili wake ni mgonjwa, hakika amepata dawa.
Tumekuwa na shida ya magonjwa, lakini kwa mpango wa Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata shirika hili ambalo limetusaidia la World Camp. Tunashukuru sana.
Wakati tulikuwa hapa tuligundua kwamba kuna watu wengi wana magonjwa ya malaria, nafikiri kulingana na maji ambayo yamesimama kwa nyasi ambazo hizi tunaona, na pia baridi inafanya kuna magonjwa ya kifua na homa, na pia magonjwa ambayo yanaambatana na maji machafu kama typhoid na watoto kuendesha.
Mzozo umetokea kati ya wakazi wa mtaa mmoja kaunti ya Kajiado na mwekezaji.